Nipo kwenye katikati ya shughuli sasa, wala usisikize.
Waziri wetu Mzee Ulega, maushaku hapa ni wengi sana kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwache Shomari, mwache. Mlete kwa dume hapa, mlete hapa ndo anapiga mvua huko.
Naweza ukashindwa kusema hapa jinsi watu wanavyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh wa wilaya
Sasa mvua
ndugu yangu Zaidi Hadhani, mashekhe wote mliopo wa wilaya mbalimbali mliopo, nimeiona kuja kumtia nguvu mwenzenu, kiongozi wa baraza wa ngazi mbalimbali, wakina mama
Wewe haribu upepo sio zako.
kwa nafasi zenu zote, Waislamu na wapenzi wa Mtume mliohudhuria na waalikwa wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Nyuma nilitoa agizo likachukuliwa na mkoa wa Dar es Salaam likafanyiwa kazi, nalo ni kila wilaya ihakikishe kuwa inasoma maulidi, na walillahi alhamd, wilaya nyingi zimefanya maulidi, na wilaya hii ya Kinondoni ndio leo imeweza kupata nafasi ya kutabaruku kusoma maulidi. Lakini nina mwaliko wa Sheikh Adam Mwenyepingu wa wilaya Ilala kwa maulidi yao yatakayofanyika siku ya Jumapili mchana. Hii ni hatua nzuri sana mlioifikia, ya kwamba mnaamrishwa, mnaamrishika. Hakuna kitu kibaya kama kuamrishwa kisha mkawa hamwamrishiki. Hakuna uongozi mbaya na hakuna viongozi wabaya kama wale ambao wanaambiwa jambo na wakubwa zao kisha wakashindwa kutekeleza. Ni alama ya kwamba si wazuri katika kukaa katika nafasi za kuongoza, kwa sababu wanaambiwa jambo hawafuati. Waislamu wanangojea wafanyiwe mazuri, wao hawawezi kutekeleza, na muasi Mungu na mtume moja kwa moja. Ndivyo tulivyoamrishwa. Tumeamrishwa nini? Tumeamrishwa tumtii Mungu na mtume. Kwa hiyo ninawashukuru kwa ufupi Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, simama wakuone, zidi mno ufupi, simama, njoo mbele mwalimu. Huyu ndio shekhe wetu wa wilaya ya Kinondoni, Shekhe Muhenga. Leo amepata kikombe kwa sababu ametekeleza na swala hili la kwamba asome maulidi, na wamewahi kabla ya Ramadhani wamesoma maulidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewafikishe wilaya ya Kinondoni nyinyi na viongozi wengine wengi. Pia nimemwona basi kaka, nimemwona Sheikh Adam Mwenyepingu kama yupo hapa, naye asimame. Na Sheikh Hadhrami nimemwona, njoo. Na Sheikh Zailani, Sheikh wa Temeke. Hawa ni masheikh zetu wa wilaya zetu, na ndio wenye kazi kubwa, kwa sababu wako chini wao, ndio wenye watu, wenye kila kitu hao. Sheikh wa wilaya ya Ilala, Sheikh wa wilaya ya Kigamboni, Sheikh wa wilaya ya Temeke. Nawashukuru kwa sababu wote wako katika swala hili ni moja la kutekeleza nao ya agiza kwao. Basi rejeni inshallah mahali mwenu. Kwa hiyo ninawashukuru kwa ufupi, nawashukuru pia viongozi wengine wa baraza waliohudhuria, wako wengi hapa, hatuwezi kumtaja mmoja baada ya mwingine wakati hauturuhusu, lakini kubalini kwamba ninawapongeza kwa kazi nzuri hii ya kufanya maulidi. Ndani ya maulidi mnapoyafanya kunakuwa na faida nyingi. Waislamu wanasikia mawaidha, wanakusanywa na kitu kinachoitwa maulidi ambacho watu wengi wanaona kwamba hakifai bila kuangalia kutokufaa kwake ni vipi. Maulidi yameweza kuwakusanya watu wakati mmoja, kule kuwakusanya watu. Wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, ile wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, wao fi baiti nyumba, lugha ndogo ni Vikamusi vyao vidogodogo, basi afikiri ndio hiyo. Kuna makamusi makubwa yenye kuweza kudadavua maneno makubwa makubwa. Baiti si lazima iwe nyumba tu ile iliokaa. Wala wanaofasiri walladhina yabituna lirabbihim sujada wa qiyama, yabituna utafasiri kulala, bata yabitu kwa maana ya kulala, jalla jalalu. Kwa hatuna watu maskini, kila jambo lina mahala pake. Maulidi ni mkusanyiko sasa hivi wa watu mahala fulani kwa ajili ya kueleza historia na mwenendo, wanaita sera, mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yake. Kwa hiyo maulidi yanakusanya watu mbalimbali, wanahudhuria, kisha ndani ya hayo maulidi kunafanyika mengi. Sababu ni yale maulidi. Jambo la kwanza ni kule kukusanyika Waislamu mahali pamoja, jambo kubwa hilo na lina thawabu. Jambo jingine kunasoma Qur'an. Qur'an ni kitabu Allah almunazzalu ala nabiyyihi Muhammadin almutaabbadu bitilawatihi. Kunafanywa ibada kwa kukisoma tu, yaani ukishika Qur'an ukisoma hivi, ibada hiyo tayari, ibada hiyo tayari. Ajabu kwamba Waislamu watakaa wiki mbili wiki tatu hana juzuu hata moja. Usimame usiku angalau juzuu moja unamaliza kila siku, kwa sababu ile Qur'ani kule kuisoma tu ni ibada, kuisoma tu. Kitabu kingine chochote kusoma si ibada, labda kama unatwali ilmu, lakini Qur'ani kule kuisoma tayari ni ibada. Inasomwa hapa katika kitu kinachoitwa maulidi, inaletwa dhikri, kumtaja Mungu, wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Maneno ya Mungu hayo, anaagiza atajwe Mungu kwa wingi, kwa sababu katika kutajwa Mungu kuna hakika mtafaulu. La'allakum, ila alla ina maana tahqiq, la'allakum tuflihun ni hakika mtafaulu. Na kufaulu kwa Mwenyezi Mungu ni kupata nini? Aljanna. Allahumma ij'alna min ahli aljanna. Kunasoma hicho kisa kinachokataliwa, kisatul maulid, ni tarehe, historia, mwenendo wa Mtume. Kwa hiyo kitabu kile cha Maulidi kiwapi? Kile kitabu cha Maulidi kiko hapa. Kitabu cha Maulidi ni katika jumla ya vitabu vya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukishika kitabu cha Maulidi hivi, maana umeshika kitabu cha historia. Ndani yake kuna historia mbalimbali inamhusu Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yaliyopita, na waliotunga wamechukua katika vitabu mbalimbali, katika Qur'ani, katika hadithi, katika nini, wakaweka kama walivyoandika watu wengine katika vitabu vingine ambavyo havisomwi kama Maulidi. Kwa hiyo Maulidi ni kitabu cha historia. Kusoma watu Maulidi, wanasoma historia, wanakumbushana watu historia ya Mtume. Tunaelewana si mpaka hapo? Kuna soma nasabu ya Mtume. Tunataka ujue nasabu ya Mtume. Nataka ujue nasabu ya Mtume. Sasa Mtume Muhammad tu peke yake, mpaka ujue ni Ibnu Abdullah, uende mpaka mwisho ujue nasabu ya Mtume, ujue habari ilikuwa vipi. Mtume sallam nasabu yake haijakupatikana ile nasabu yake Mtume sallam mpaka kuzaliwa yeye, jambo linaloitwa zinaa hakuna. Falam yusibuhum aru bin adam ila abihi wa ummi. Vipande vile vinaelezea habari ya Mtume sallam nasabu yake, ule udororo wa nasabu ya Mtume, ile chain, silsila ya Mtume mpaka kufikaiwa, hakuna katikati mambo ya zinaa. Historia hiyo. Nasema mbaya sana kusoma Maulidi. Ala, sasa kumjua Mtume namna gani bwana? Taraku sifaha falam yusibhum aru min adamin ila abihi wa umme. Namna hiyo historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbele ukisoma maulidi yale, watadallat ilayhi sallallahu alayhi wasallam al-anjumu az-zuhuriyya. Mtume sallam wakati anazaliwa, historia inasema namna hiyo.
Ilimkurubia nyota zenye kuzagaza Mtume sallam. Imeeleza vitu vingi mle, mimi nagusagusa tunapita, wewe mwenyewe utajua tena. Wa aina thimar wa adhina shajaru liljani jana wa aina thimar, yakaiva matunda, matunda yaliiva, yalikuwa mabichi na nini, yakaiva. Wa adhina shajaru, na miti ikakurubia ikawa chini, ili liljani jana apate kuchuma, mwenye kuchuma matunda yake iwe ni rahisi kwa mwenye kutaka kuchuma matunda, iwe ni rahisi kuchuma, isiwe tabu tena vigongo mawe nini. Historia hiyo. Alafu ilikuwa wakati Mtume sallam anataka kuzaliwa ilitokea vitu vya ajabu vya namna hiyo. Ni watu wanajua historia ya Mtume Muhammad sallam, wewe waona vibaya bwana.
Sallallahu ala
Basi mimi nitakugusagusa tu kwamba maulidi ni mkusanyiko wa watu, mkusanyiko uliokusanya kila kitu na vitu vyote vilivyomo ndani vina ushahidi, vina mahali pa kurejea, vyote vyote, hakuna kitu chochote ambacho hakina ushahidi. Kuna kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Lakini sikwambii kuna kuonana watu walio ambao hawajaonana kwa siku nyingi, Waislamu wakaonana, wakasabahiana, wakaulizana habari mbalimbali, wakajuana, wakapigana pambaja kwa mapenzi. Maulidi ndio yamesababisha waweze kufika mahala kama pale. Ndio maana maulidi yakawa yana baraka. Huko nyuma wanazuoni wengine, hata mtu mgonjwa anasoma maulidi, kesho akiamka mzima wa kiwiliwili. Kwa hiyo maulidi yamekusanya vitu mbalimbali. Kuna kuzungumza masuala ya maendeleo kama masuala ya ofisi. Masuala ya ofisi tumepata nafasi leo kuyazungumza hapa, na mgeni wetu maalum amevishwa, wakamtwisha mzigo unaohusiana na kusimamia masuala haya ya ofisi ya wilaya ya Kinondoni, kwa sababu katika jumla ya maendeleo tunataka sisi ni lazima tuwe na kila wilaya iwe na ofisi nzuri kabisa. Hakuna ruhusa kuwa na ofisi za ovyo ovyo. Muislamu anafika katika ofisi mbaya ya ovyo ovyo, hatutaki masuala kama hayo, yamekwisha hayo. Maulidi yamesababisha tumeweza kukutana hapa, na nimesikia Mheshimiwa Azani hapo, mimi namjua sana, ni hodari sana katika kutoa, kunyosha mkono hivi, mambo ya kawaida kwake.
Kweli.
Kweli.
Na ofisi ndio hiyo, hatuna. Na nyinyi Waislamu wote mmesikia katika kuichangia ofisi yenu, hamumchangii mtu. Tatizo katika utoaji ni pale kunapohesabiwa kwamba tukitoa watakula, yani kama mnampa mtu. Mnatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kumpa mtu. Alafu unapotoa usifikirie fikirie masuala ya kuliwa hela yako, utaharibu thawabu. Tunaelewana mpaka hapo eh? Wewe toa tu fi sabilillah, akila si moto wake, wewe unakuhusu nini? Akila ni moto wake yeye mwenyewe, atakwenda kuchomwa yeye mwenyewe. Lakini wewe thawabu za kutoa umefanyaje? Umepata. Hicho ndio tatizo la Waislamu. Tatizo la Waislamu ni kwa wakitaka kutoa anafikiria mbali kwanza, haitaliwa. Haitaliwa. Anashawishi na wengine, bwana hamna kutoa hapa. Toeni bwana fi sabilillah. Toeni, utakuta thawabu zenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu hizo ni ibada pia. Unajua unaposali ukasema Allahu Akbar, afu ukimaliza sala yako asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, umemaliza kuswali, sala yako umeipata na umepomosha fardhi ile, huna dhambi ya kutokuswali kwa sababu si umeswali kweli. Kama dhuhuri umeswali hujaswali, alasiri umeswali hujaswali, lakini je, ile sala yako ina thawabu? Ndio swali la kujiuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, muda hautoshi sana, anasema hana mtu katika sala yake ile ile sehemu ndogo ambayo akili zake zilikuwepo wakati anasali. Tunaelewana si mpaka hapo? Kwa hiyo unaposema Allahu Akbar, akili huwa inasafiri, saa nyingine kwa Kariakoo, saa nyingine kwa kwenye COVID-19, saa nyingine inakuwa katika mtu namdai amekwambia atakuja swali hii, mbona imamu anarefusha refusha sana, Yule mtu ataondoka yule. Umeeleweka eh? Kuna vitu vya namna hiyo. Kuna vitu vya namna hiyo. Alafu unakuwa katika swala sehemu ndogo tu mbele, Allahu Akbar pale. Ukishaanza alhamdulillah ukishahama. Kwa hiyo sehemu ambayo ulikuwa katika swala ndogo ndio anayoilipa Mungu ile. Tunaelewana vizuri? Lakini sadaka ukitoa unapata. Kwa hiyo toeni sadaka, yani fanyeni amali nyingine kuunganishia ile swala yako. Ndio maana ni vizuri mtu ukiswali uongeze na masunna mengi. Sio unaswali swala ya fardhi kavu. Kavu. Tunaswali ya dhuhuri huyo, dhuhuri huyo, alasiri huyo. Lazima kuwe na kablia, kuwe na baadia, kuwe na kablia muakkada, kuna ghairu muakkada, kuna kama ni msikitini tahiyatul masjidi. Na tahiyatul masjid sharti iwe msikitini eh. Nimemwona mtu mmoja nyumbani kwake anaswali tahiyatul masjid. Kwa hiyo lazima mambo ya lazima yaeleweke. Fanya ibada nyingi, yani inatakiwa wewe umri wako ushughulishe. Faman tafuthu sa'atu fi umrihi takun alayhi hasratun fi qabrihi, ambaye itampita itamfutu saa moja tu katika umri wake, atapata masikitiko na majuto makubwa sana katika kabri yake, kwamba kwa nini ameacha masaa mengi yamepita hakuyafanyia kazi.